Mi kwa jina langu naitwa Evelina B Paulo. Tatizo la ugonjwa wangu nina miaka 10. Hapa nilianza kwenda sehemu ya Biharamulo kule kama mara tatu ikashindikana. Nimeenda Mwanza nikarudishwa, nikarudi Geita hapo nikakuta presha iko juu, nikarudishwa nyumbani. Sasa nikawa nimekuja kwa msichana wangu hapo, akawa amenileta juzi. Nilipofika hapa nikapata huduma nzuri, jana nikawa nimetolewa, lakini kwa sasa najisikia naendelea salama.
Siku presha yake tulipima, tuliona iko vizuri, lakini mwisho wa siku tukampa dawa ili presha zake zikae sawa na mwishowe tukamfanyia operation. Lakini kitu ambacho tulibaini kwamba alikuwa na fibroid ambayo ilikuwa ni kubwa, na fibroid hizi ambazo ni tunaziita ni parasitic fibroid inaweza ikakua kwenye ukubwa wowote ule. Lakini pia ukiangalia ni kwamba ilikuwa iko pembeni mwa kizazi. Kuna zingine ambazo zilikuwa ziko kwenye kizazi, lakini yenyewe ilikuwa iko pembeni mwa kizazi na ilikuwa inapokea damu kutoka sehemu zingine za kutoka kwenye omentum na sehemu zingine za mwili. Tulipomtoa kumfanyia operation tulitoa uvimbe ulikuwa na ukubwa wa sentimita, ulikuwa na kilo 5, ilikuwa na kilo 5. Wale ambao wanazipata kutokana na aidha anaweza kaa na family history, yani historia kwenye familia, aidha dada au mama yule first degree relative wakiwa nayo kwa na mtu anaweza akaa kwenye riski ya kuipata. Kwa hiyo inaweza kaa ni genetic predisposed, lakini pia inaweza katokana kwa wale ambao wanakuwa na obesity, wanakuwa na kitambi overweight, uzito mkubwa, wenyewe pia wako kwenye riski, lakini wanasema kwamba kisayansi inasemekana kwamba ili ikikua kubwa kama hiyo ni wale ambao wanakuwa na muda mrefu wa kuwa exposed kwenye estrogen. Ukiwa muda mrefu kwenye estrogen, maana yake ni kwamba hedha huzai ko unapata wale wenye infertility na wale ambao unakuta kwamba aidha imetunga nje ya kizazi, lakini mwisho ana parasitic, lakini samezaa mara nyingi kwao, unakuta kwamba hiyo inakuwa inaendelea kukua kwa kadri unavyokuwa na estrogen nyingi ndio inavyozidi kukua na yenyewe.